Lakini mimi Evans nawaza kwa mfano Victor Osimhen ashindwe kwenda Chelsea, lakini pia wakati huo PSG wameamua kustop kwenye mazungumzo na Napoli, itakuwaje?
Ataendelea kusalia Napoli na unajua kuna time mchezaji kama alikuwa ana wish kuondoka na akibaki kwenye timu yako huenda asikupe performance ambayo unaitegemea.
Yeah.
Yaani anaweza akacheza chini ya kiwango kwa sababu wewe ulizuia hiyo biashara isifanyike.
Lakini si ndo kujiharibia kwenyewe?
Yes, unaweza ukajaribia, ila kuna watu bado wanaamini wewe una kitu ndani yako, hii unafanya ni kwa makusudi. Kwa hiyo kuna watu bado wanaamini kwenye ulicho nacho. Kwa hiyo watu wanaweza wakaendelea kupush hiyo biashara mpaka ikafanikiwa.
Na kwa hiki anachokisema Evans, pia tuiangalie character ya mchezaji mwenyewe Osimhen. Si, anaweza akaforce move. Osimhen sidhani kama ataona uvivu kutoripoti kambini kwenye pre-season.
Wadau wanasema Osimhen anajua kichwa chake mwenyewe.
Yani Osimhen yule ni kama mwenetu kabisa wa Kinondoni hapo.
Bwana sawa, haya yanamhusu
Osi uliona alivyomchana nani Finidi.
acha. Victor Osimhen bana huyo, tusubiria ni kitu gani ambacho kitatokea bana. Hans, mimi kila siku ninawaza sana na imebidi kweli niwaze kwa sauti na ikiwezekana tujadiliane wote hapa wanne, mimi, wewe, Evans na Joflea.
Yeah. Yes.
Kwa nini David De Gea hapati timu kweli?
Unajua David,
Why? Why? Nini hichi kinatokea kwenye maisha ya David De Gea? Kwa sababu mimi naamini kwa uwezo wake wa kufanya shot stopping kama goalkeeper, saves, sidhani kama angepaswa kukosa timu yoyote hata Como ya Italia.
Sure, David Quintana De Gea ni miongoni mwa magolikipa wenye profile kubwa duniani.
Yeah, exactly.
Kuna vitu viwili ambavyo nahisi ni factor ambayo mpaka sasa hivi imemnyima timu. Kwanza, De Gea ana demand pesa kubwa ya mshahara. Kama tunavyojua, akiwa Man United mara mwisho alikuwa analipwa paundi 375,000 kwa wiki.
Pesa kubwa sana.
Kwa vilabu kama Genoa, sijui the likes of Como, ni pesa nyingi sana. Yaani sidhani kama anaweza akashuka zaidi ya paundi 200,000. Yaani mtu ambaye ametoka kuchukua 375,000 afu mshushe mpaka moja ni ngumu kiukweli.
Afu ana kiburi, afu ni jobless.
Afu sababu ya pili, timu nyingi sana duniani sasa hivi zinahitaji kujenga mashambulizi kwa utulivu kutoka nyuma.
Yeah. Hiyo ndo sababu.
Ya, unahitaji kuwa na golikipa ambaye ni playmaker zaidi, ana uwezo mkubwa wa kutumia mguu wake, footwork yake inafanya kazi vizuri. Anaweza kutumika kama spare man wakati timu inajenga mashambulizi.
Samahani Hans, na kukwamisha kidogo. Nitakuacha uendelee, lakini nakuuliza tu swali. Of course, naomba unipe pia elimu mimi kama mfuatiliaji pia wa mpira wa miguu. Naona sana hii inatokea kwa vilabu vikubwa. Yaani tuseme Manchester United, Chelsea, Man City, Barcelona, Real Madrid, tuseme Napoli, PSG, kwamba vilabu au Bayern Munich, vilabu kama hivyo vinahitaji magolikipa ambao wanaweza wakaanzisha mashambulizi from the scratch, kuanzia chini. Lakini kwa vilabu tuseme kama Genoa, Nantes, tuseme Villarreal, Sevilla, of course kuna vilabu nimevitaja hapo kidogo vina profile kubwa kidogo, lakini tuseme Everton. Hivi vilabu vinahitaji zaidi magolikipa ambao wana uwezo mzuri wa kusave zaidi kuliko kuanzia chini. Kwani David De Gea hajapata hata aina ya vilabu hivyo ambavyo viko chini kiprofile tofauti na hivi vilabu vikubwa ambavyo vinahitaji magolikipa wa namna hiyo?
Nitakupa mfano. Inawezekana umevitaja vilabu vidogo na inawezekana ndo vinaongoza kwa kuhitaji magolikipa ambao wana footwork nzuri. Kwa mfano, siamini kama EPL kuna timu ilikuwa inajenga mashambulizi kwa utulivu kama Brighton ya msimu uliopita.
Yes. Yes.
Sio Man City, sio Liverpool, sio Arsenal.
Okay.
Brighton ya msimu uliopita ndo timu ambayo ilikuwa inajenga mashambulizi kwa utulivu. Yaani utapress the more unavyotaka, lakini uchukui mali.
Kutana na Verbruggen hapa.
Sasa the issue ni kwamba vilabu vingi hata hivyo vidogo unavyovitaja, makocha wana identity zao.
Yeah.
Makocha wana aina yao ya mpira wanaofundisha. Kwa sababu nao wanataka kuonekana na Man City, wanataka kuonekana na Man United na Chelsea ili nao wapate soko. Kwa hiyo huwezi kuonekana na hivyo vilabu vikubwa kama hauna identity yako, hauna aina yako ya football unayofundisha. Kwa nini timu nyingi sasa hivi zinahitaji magolikipa ambao wana footwork nzuri? Ni kwa sababu wanaamini ukiwa na golikipa ambaye ana footwork nzuri anatengeneza numerical advantage. Ukikutana na timu ambayo haina golikipa ambaye ana footwork nzuri, uwanjani watakuwepo wachezaji 10 mkiwa na mpira.
Wao wakiwa na goalkeeper ambaye ana footwork nzuri watakuwa 11 wakiwa na mpira. Kwa hiyo kuna ongezeko la mtu mmoja ambalo wapinzani hawana. Kwa mfano United ya msimu uliopita, msimu juzi ambao ina De Gea, walikuwa wakikutana na timu nyingi, kwa mfano na Man City.
Yeah.
City wana Ederson, wana masenta back wawili na mafullback wawili ambao wote wana uwezo mkubwa sana wa kuchezea mpira, wa kupiga pasi kutoka kwenye pressure. United una Harry Maguire ambaye hayuko comfortable akiwa na mali, hawezi kuhimili pressure akikutana na pressing. Una De Gea ambaye hawezi kabisa kuhimili pressing ya timu pinzani, wakimpress tu anabutua mpira mrefu, anautoa nje. Kwa hiyo United wanajikuta wakiwa na mpira uwanjani wako 9 dhidi ya Man City au Liverpool ambao ina wachezaji 11 wote wakiwa na mali wanahusika. Kwa hiyo tayari umepwaya, watu wanakufunga, wanakushona tano. Sasa vilabu vingi sasa hivi duniani vinahitaji kuwa na magolikipa ambao wana footwork nzuri. Ndio maana hao magolikipa wanauza sana. Verbruggen ametoka Belgium, umemtaja.
Yes. Hata yule Jorgensen ambaye ametoka Villarreal kwenda Chelsea.
Sanchez, Chelsea,
Wamemsajili msimu huu.
Hata Brighton pale kuna dogo mmoja alikuwa anaitwa Steele, ni
Jack
Jason Steele ni
Mwingereza.
Steele kubwa.
mkubwa yule, ana miaka 31.
Lakini Brighton baada ya kumuondoa Sanchez,
Umeona nani, umeona uwezo wake, lakini hata wa footwork.
Yes, exactly, yuko vizuri.
baada ya Sanchez kuondoka Brighton, hawakuangalia sehemu nyingine, wanakwenda kwa Verbruggen kwa sababu Verbruggen kwenye footwork ni mzuri kweli kweli.
Fantastic.
Sasa Genoa wanaangalia, okay, tumlipe goalkeeper paundi 200,000 kwa wiki au 100,000. Inawezekana kwenye historia ya Genoa hawajawahi kumlipa mchezaji paundi 60,000.
Na kuongezea inawezekana hawatawahi.
Alafu huyo goalkeeper ni De Gea. Yes, ni shot stopper mzuri, utapiga michomo, atafanya saves, full stretch, yani unavyotaka.
Yeah. Mpira umeondoka huko.
Lakini tukishambuliwa, tukipigiwa pressing, tunafanyaje?
Na unajua nataka niongeze kitu hapo ulipokuwa Ansa amezungumza kila kitu.
Yes.
Yaani mimi sikutakiwa hata kuongeza chochote.
Kwa nini unaongeza?
Lakini ulipokuwa unazungumzia hizo timu ndogo, kwa wale ambao waliwahi kumuona Roberto De Zerbi Sassuolo, wale Sassuolo walikuwa wanasifika kwa mbungi ambao walikuwa wanaipiga. Na kwa wale ambao walikuwa wanamsikia huyu Thiago Motta ambaye amekwenda Juve, Genoa, Bologna, yes.
Yes, Bologna pale. Yes.
Huyu Enzo Maresca ambaye yuko Chelsea, Leicester yake kwenye Championship msimu uliopita, nenda kaiangalie walikuwa wanachezaje. These days actually hii obsession ya kuwa na identity kwamba bwana tunacheza mpira huu ni kitu ambacho, na ndio maana mpaka hawa ma legends wanalalamika sana. Wasikilize kwa mfano kina Gaucho, msikilize sijui mtafute Roberto Baggio, mtafute Delima, wote wanakuambia kitu kimoja kwamba bwana mpira these days umekuwa kama yani umepoteza uhalisia wake.
Yeah.
Yani uko too structured kwamba kila kitu ni maelekezo. Yani these days kocha anaweza akakupangieni kwamba jamani leo mi sitaki tumshinde, nataka mpige pasi 1000.
Yeah.
Hizo pasi 1000 zinahesabiwa mpaka kwa kipa ujue. Sasa una achieve vipi hicho kitu? Unajua kwa mfano jana wakati tunamuongelea Hans Duke Abuya Yanga, kuna faida ambayo timu kama Man City wanaipata kutokana na wachezaji wao kuwa na specific profiles.
Okay.
Sawa, mwangalie mtu kama John Stones. Kuna game John Stones anaanza kwenye midfield. Lakini kwenye mechi hiyo hiyo Man City ikiwa haina mpira, John Stones ana slide kwenye back four na kuipa timu faida ya kuwa na four center backs.
Anarudi kama beki.
Kwa sababu mind you, hata Kyle Walker ambaye ni fullback anaweza kucheza kama center back especially.
Kama center back. Josko Gvardiol pia mwenyewe ni center back.
Kwa hiyo these days mpira umefikia hatua ambayo hata timu ndogo au makocha wanatamani kufahamika kutokana na football ID, falsafa.
Yes.
Yani hizi ndio buzzwords za mpira sasa hivi. Ndio maana hii issue ya obsession ya jinsi ya kucheza actually unaikuta zaidi kwenye timu ndogo kuliko hata kwenye timu kubwa, kwa sababu kwenye timu ndogo kocha si anakuwa na uhuru, umeelewa?
Okay.
Na wakati mwingine kwenye timu ndogo kunakuwa hakuna ile luxury ya kwamba mkizinguana kocha na mchezaji ataondoka mchezaji na sio kocha.
Yes.
Mara nyingi unakuta timu ndogo inalazimika kumvumilia kocha kwa sababu anajua anaweza kuja kuwa poach na timu kubwa. Kwa hiyo David De Gea sadly, tukirudi sasa kwa kesi ya De Gea, De Gea ni goalkeeper ambaye amegoma kuevolve. Kuna kocha wa magolkipa Man United Aliacha ajira Man United pale kwa sababu De Gea alikataa. Yani De Gea, unajua kuna wachezaji ambao wako open minded kwenye mabadiliko ya kimbinu na kuna wengine huwezi kuwaambia lolote, yani yeye anachojua ndio hicho hicho, na De Gea anaangukia kwenye hili kundi la pili, na ndio maana hata nyumbani kwao Hispania, manake tunazungumzia timu Genoa sijui wapi, nyumbani kwao Hispania imekuwa ni vigumu kupata timu. And weird enough, mimi wakati De Gea msimu wake wa mwisho Man United nilizungumza nikawa nawaambia guys, De Gea ni moja kati ya sababu kubwa za Man United kutofanya vizuri katika msimu wa mwisho. Watu walikuwa wanaishi na kumbukumbu kwamba De Gea msimu wa 17 18, lakini msimu huu 22 23 De Gea alikuwa ni mmoja kati ya magolikipa ambao kwenye clean sheets za timu yeye alikuwa na mchango mdogo kwenye zile clean sheets kulinganisha na makipa wengine.
Yeah. If
Kwa hiyo the sad part ni kwamba yeye mwenyewe ndio amekuwa adui mkubwa wa career yake katika kipindi hiki.
Sawa. Mimi kwa upande wangu naweza nikadhani kwamba inawezekana pia sometimes ni character ya ndani, sijui ndio jinsi ambavyo mtu amezaliwa, kwamba kuna wachezaji ambao unakuta labda yani by nature tu kiasili unakuta labda zamani alikuwa anapenda kucheza katikati, mwisho wa siku akaingia kwenye kiungo, akaingia kwenye beki, akaingia kwenye milingo, mwisho wa siku akawa anacheza vizuri kama jinsi ilivyokuwa kwa Andre Onana.
Goalkeeping.
Inawezekana kistaafu kusiwe na pengo lolote David De Gea. Tuseme sana ameamua kweli sijapata timu yoyote basi let me quit.
Sidhani, yani unajua kwa namna ambavyo dunia ilipofikia kwa aina ya football inayochezwa sasa hivi, sidhani kama watu watakuwa wana kitu kikubwa zaidi cha kuzungumza kwa sababu De Gea hayupo. Yani hiyo itarudi ambako siku unasikia Manuel Neuer hayuko kwenye milingoti mitatu. Kuna vitu vingi utakuwa unajiuliza kwa sababu ni moja kati ya magolkipa ambao hii biashara walianza muda mrefu sana. Hichi ambacho kinafanyika leo, Neuer amekianza muda mrefu. Watu wamekuja wana adapt taratibu na wameishi kwenye mazingira hayo. Kwa mimi, kwa David De Gea hata akisema anaamua kuquit saizi anatundika daluga, sioni huo tofauti mkubwa. Yani kitu ambacho tutakimiss kwa De Gea ni zile saves. Unajua kuna baadhi ya michomo unaona kabisa, yes, unaona hii chuma ni wavuni, ila De Gea anafanya maajabu, anafanya save.
Wanaitaga crucial saves.
Nakumbuka niangalia mechi moja kwa Manchester dhidi ya Liverpool, alipiga cave moja Philippe Coutinho, save moja ya David De Gea, nikasema yes, huyu ni goalkeeper. Ila likija swala la mguu, David De Gea.
Nakumbuka msimu wa 2018 19 ile mechi ambayo Hans kama utakumbuka, ilikuwa 18 19 19 20. Ilikuwa 18 19 David De Gea kwenye ile mechi ya Spurs ile ambao walishinda 1.
1-0.
Wow, fantastic. Fantastic. Alifanya
Sasa ile game nilikuwa nimeweka mzigo. Nimempa Manchester, alikuwa na odds 3. Yuko away. Ile mechi imepigwa kwenye uwanja wa Spurs, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Alafu nimemsubiri Paoki usiku. Sasa ile game nikaa najiuliza, United anaongoza 1-0, anatoboa? Make Spurs walikuwa wanakuja kama nyuki.
Yaani walikuwa wanakuja
Kila
Kila
kwa kweli.
akigeuka tu.
ikipigwa De Gea kapaa. Hadi kesho naikumbuka.
Yeah, yani 18 18 na 19, si ndio?
18 ile.
Yaani msimu 2018 19.
Ya.
Kuna moja ilipigwa Emirates ile United anashinda 3-1 ile.
Ile na Arsenal,
Lingard aliweka 2, Pogba akaweka 1.
Ile ambayo
Ile FA.
yes, afanya
alikuwa amevaa jezi kama zile
Kwenye ligi ile
save,
nyeusi zile.
nyeusi
karibu save 12 plus.
ile kwangu mimi ndo mechi bora ya De Gea.
De Gea bana mbaya sana.
Lakini siku ambayo mimi alinikera De Gea ni kwenye fainali ya Europa na Villarreal.
Ile 11 kwa 10.
Alafu yeye mwenyewe akaja akakosa penalty.
Sasa mimi kama kuna siku De Gea alinikera ni ile game ya Champions League na Barcelona, return leg.
Ile Messi anafunga magoli mawili.
Katobo kali.
Sema magoli yale De Gea anayapenda. Umesahau Brentford, Ben Mee
Yani
Yes.
alimfanyaje Ben Mee?
Yes, yani ndo hapo mimi napomshangaa De Gea kuna.
mi naaminigi kuna time inatokea sio kwa sababu anataka, unakuta amechoka kuruka, yani karushwa sana, mbavu zinauma.
Sasa kuna zile ambazo Aruki Evans unakuta?
Sasa umeona hicho anachokisema. De Gea angekuwa anaweza kutumia miguu yake kisingetokea.
Yeah.
Yani hizo save nyingi hizo unazosema zinamchosha, kama angekuwa na footwork sawa sawa zisingetokea, kwa sababu hiyo ndio anaita kuna goal saving alafu kuna goals prevention.
Sema Geoffrey. Lakini Joff katika makipa ambao tuseme mimi nimewahi kuwashuhudia ambao wana uwezo wa kufanya save nzuri kwa miguu, David bana alikuwa na balaa.
Sasa tunaposema footwork hatumaanishi kufanya save kwa miguu.
Yani maana yangu kwa jinsi nilivyokuelewa ni kwamba pengine alikuwa anayafanya hayo. Au unamaanisha kwamba zile pasi anazuri.
Yani De Gea hayuko comfortable kurudishiwa mpira.
Na mpira mguuni.
Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba Akirudishiwa kwa mfano mpira, mabeki wataongeza, maforward watampress zaidi. Lakini angalia mtu kama Onana, yuko comfortable mguuni, atafungwa kwa staili nyingine kwa udhaifu wa defenders, lakini yuko yani stylistics zile kwa kulingana na anachokifanya.
Okay.
Lakini eneo lingine ambalo De Gea pia ni mbovu na huwa hajasemwa ya kutosha, kuna zile basics za magolikipa, kwa mfano kucheza cross. De Gea amekuwa na udhaifu career yake yote, lakini anajificha kwenye eneo zuri ambalo ni shot stopping. Sasa shida ni kwamba timu nyingi kubwa haziwezi kutegemea shot stopping kwa sababu zinatengeneza mazingira hizo shots watu wasizipate, zisifike kwa.
Zisifike kwao. Yes.
Yes, wao wana dominate game.
Na mojawapo katika kutengeneza hayo mazingira ni uwezo wako wewe wa kucheza mpira mguuni na kucommand space timu yako ikiwa inakabia eneo.
Nimekuelewa vizuri.